Nipe apenda watu, Mungu nipe, nipenda. Sikilize furaha yangu, Mungu nipe, nipenda. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sikia, sikilize furaha yangu, Mungu nipe, nipe. Sababu hii namsifu Yesu siku zote. Sikia, sikilize furaha yangu, Mungu nipe, nipenda. Kwa majina naitwa Mchungaji Pendo na tokea Dodoma. Niko chini ya mshauri mkuu wa EAGT Taifa, Bishop Livingstone Dennis. Na leo nimekuja kama alivyosema baba na kitabu hiki ambacho kuna somo nilifundisha, wengi nafikiri mnakumbuka. Nilisema yapende maisha yako. Kitabu kilikuwa bado sijakimaliza. Kitabu hiki nimekiandika kwa muda wa miaka 3. Na kuna kitabu changu kimoja nilikiuza hapa, nafikiri mtakumbuka baadhi mmechukua, ni miaka 3 imepita au zaidi. Nimeshaandika vitabu 5. Cha kwanza, nguvu na hatari iliyo kwenye maneno. Cha pili, faida ya kuwa na maadui. Kuna watu hawajui adui faida yake, lakini adui ana faida kubwa. Cha tatu, nani ni mtumishi wa Mungu? Unaposikia mtumishi wa Mungu unaelewa nini? Cha nne, mambo matano muhimu kwa kila Mkristo. Ni moja ya kitabu ambacho kimekwenda na watu wananipigia simu kama wanavyopiga simu kwa kitabu hiki. Mambo matano ya muhimu kuzingatiwa kwa kila Mkristo anayetaka mabadiliko. Na cha tano ni hiki, yapende maisha yako. Maisha ni tunu, ni zawadi Mungu ametupa na yana kanuni zake. Sasa leo nataka tu niongee vitu muhimu vinavyotakiwa uvifanye au uvienzi kuyapenda maisha yako. Tunaelewana? Tuko pamoja? Baba amesoma sura moja ya mwisho, ulimi wako ni usukani wako, lakini kuna sura inasema yapende maisha yako, yapesha yapende maisha yako, wazazi wapende watoto wako, yapende maisha yako kwa kuwa na kaba ya ulimi. Hili eneo ndio nataka niliongee sana, kuwa na kaba ya ulimi. Wengine hawaelewi maana yake. Na sura nyingine ya nne, usife kijinga, yapende maisha yako. Sura ya tano, ziheshimu kanuni za kimungu na uzithamini. Na sura ya mwisho, kinywa chako ni usukani wako. Naomba nianze na kusema hivi, kitabu hiki ni shilingi 10,000 bei yake. Kitabu cha kwanza nilikuja hapa nilikiuza shilingi 6,000 nafikiri, lakini wakati ule rimu ya karatasi ilikuwa 30,000 za vitabu 33,000. Sasa hivi ni 65,000. Nafikiri watu mtaungana na mimi. Sasa kitabu, unapokiona kitabu hiki, nikwambie labda kwa wengine ambao mna vitabu ndani yenu hamtaki kuviandika, ni gharama. Kwa sababu cover hii peke yake hii kuidesign, unamweleza designer Kwamba nataka cover ya rangi tatu, nataka cream, nataka dhahabu, nataka pinki, na weke na ua. Hii natoa mimi. Kudesign hii karatasi cover peke yake hii unavyoiona ni 50,000. Alafu huku naona namba hii hapa ya maktaba. Mimi ni mwanachama na kitabu hiki kiko kule, lazima upeleke. Ni 30,000 hii namba. Maktaba inanifahamu kwamba kuna mchungaji wa Kyando na vitabu hapa. Lakini sasa graphic designer na wachapaji, ukurasa mmoja kama huu hapa, unachapwa kwa shilingi 36. Sasa piga mara kurasa 100 labda 40, 130 kitabu hiki. Ukurasa mmoja shilingi 36. Unapata karibu shilingi 4,000 na kitu. Kwa hiyo ukijumlisha kitabu hiki mpaka kiwe kitabu hivi kinagharimu karibu 92,000, 95 kimoja. Na ni kazi. Kwa hiyo 10,000 ni kama nanichangia kwa sababu tuna kazi ya ujenzi, unakuwa umeshiriki na wewe ujenzi. Tuko pamoja. Lakini nakumbuka wakati ninatafuta kozi moja NIT hapa Dar es Salaam miaka fulani, nilisema kozi hii mbona ni ghali sana. Yule mwalimu akasema hivi, naomba kajaribu ujinga uone gharama yake. Na alisema hivyo akaondoka. Baadaye ndio nilikuja kujua, yaani baadaye nikajua kumbe mwalimu alimaanisha ujinga ni gharama kuliko ile ada ya kulipa pale chuo. Na ni kweli. Nilikuwa nataka kubadilisha driving license kutoka E kwenda C. Nikaona 250,000 kama ni nyingi sana, lakini nimeona consequences. Sasa kuna watu wengine hapa vitabu tunaona kama ni vitu ghali sana, lakini kwa vitabu ni shule ya ajabu sana. Kuna mhubiri mmoja anaitwa Professor Nathan, mimi nimesoma vitabu vyake 17. Nimepata vitu vingi vya ajabu. Na mfano mmoja nimeutoa humu ndani. Kwa hiyo naomba tuwe kama kina Daniel, kwa kuvisoma vitabu tutajua vitu vingi. Sema amen. Alafu naomba nianze na kusema hivi. Sema mimi ni mzuri. Mimi ni mrembo. Mimi nimefurahia hiyo. Kwa sababu kuna watu wengine hapa toka asubuhi alikuwa hata hajacheka. Walao sasa. Alafu ngoja nikwambie kitu. Kuna watu ambao hawajiamini na hajielewi. Na mimi huwa nawaambia watu, yaani huniambii chochote. Yaani mimi bonge handsome niko hapa. Huniambii chochote. Ona unavyoona, elewa unavyoelewa, lakini mimi ni mzuri. Angalia nilivyo. Huniambii chochote. Yaani huna lugha ya kuniambia wewe, huna. Mimi nimeumbwa kwa mfano kwa sura ya Mungu, yaani na uzuri wangu wa aina yangu. Naomba tu kama sio kuwasumbua, naomba nitoe mfano wa watu wawili watatu. Naomba rafiki yangu wa suti njoo wewe, mwenye macho mazuri makubwa njoo. Naomba simame hapo. Alafu kuna rafiki yangu mwingine alikuwa na wewe mwenye uzuri mweusi, njoo hapa. Na wewe unaniangalia njoo hapa. Alafu na wewe usigeuke nyuma, ndio wewe mwenyewe unageuka. Alafu na wewe mwenye miwani njoo. Wewe. Naomba njoo. Tuko kwenye ibada. Ngoja niwaambie kitu. Wote angalieni huku wote. Usimzuie mwenzako. Yaani hawa wote ni uumbaji wa Mungu na wote ni mfano na sura ya Mungu. Ngoja nikwambie, Mungu sio Mwafrika wala sio mzungu. Mungu ni Baba. Na amejieleza, mimi ni Mungu wa wote mwenye. Sasa uzuri wa huyu akitabasamu ni wa aina yake.
Huyu naye na macho yake ya kichina madogo ana uzuri, angalia alivyo, ana uzuri wake. Huyu naye na macho ya aibu aibu na kichubu hapa, ana uzuri wake. Sasa angalia rafiki yangu, yani kama mtunga sheria hivi, macho yake yalivyokuwa, ana uzuri wake na akitabasamu. Sasa angalia huyu hapa anafanana na wale watu waliokuwa wanajenga safina na Nuhu. Angalia umbo la nguvu. Yaani kila mmoja na uzuri wake, na wote hao ni mfano wa sura ya. Hebu sema mimi ni mzuri, mimi nina mvuto. Hebu twende tukakae. Mungu abariki kwa kuhubiri pamoja na mimi. Baba Mungu, asante kwa wakati huu tunakwenda kujifunza, tuko miguuni mwako. Sema nasi, tueleweshe, tukemee, tuhimize, turekebishe, naam uturehemu katika mafundisho unayokwenda kutufunza wakati huu. Ni katika jina kuu la neema, rehema, msamaha, jina la uponyaji na wokovu, jina la Bwana Yesu tumeomba, amen. Ninaomba andika maneno ni kiumbe. Maneno ni kiumbe. Ndio ujumbe wa leo. Na wala usiwe na shida, nitamaliza kwa wakati, mnanifahamu. Si mtu wa kung'ang'ania madhabahu kama vile nitahubiri kila kitu nimalize. Hakuna atakayehubiri akamaliza Biblia, hayupo. Kila siku tunahubiriwa. Na niwaambie sina kitu kigeni zaidi ya kile ambacho baba amekuwa akihubiri kila siku hapa, mchungaji wangu Liza. Maneno ni okay. Na naomba niwaambie kwamba
Hii kamera inatakiwa jitahidi kucheza mikono.
kila kitu unachokiona, amini ukweli huu, kila kitu unachokiona kinaongea.
Unapopiga mbele unaangalia picha ndio maana niambia mwenyewe kawaida kutembea tembea sana.
Niliwahi kuwapa mfano mmoja, sasa leo na mfano mwingine hapa. Huu ni mti gani? Na huu ni mti gani? Muhogo. Asante. Huu ni muhogo, si ndio? Hebu naomba niulize swali. Huu mti ukiona hivi unaongea nini kwako?
Kule nyuma.
Unakuambiaje huu mti? Ibada ndio imeanza na naomba uwe makini. Huu mti ukiona kama hivi unaongea nini? Kuna mtu anaweza kaja akaniambia unachoongea. Usiogope, wala sio polisi hapa, ni kanisani. Huu mti unajua unaongea nini? Okay. Mti huu huwa unaongea na mkulima na hata wewe. Huu ni mhogo. Huu mti ukiushika hivi, unapoenda nao shambani, unakuambia hivi, mimi ukinipa udongo mzuri, nina mizizi, nina mihogo zaidi ya kilo 20. Uongo kweli? Na mtu unaenda unaamini kabisa kwamba mti unachoongea ni ukweli na nikipanda nitapata mihogo. Ni ukweli ama uongo? Ukipanda tu miezi 6 mihogo tele. Huu unaongea. Niliongea nikasema hivi, ukichukua mbegu ya papai, ukichukua mbegu ya hindi au ya chungwa, ukaanza kuihoji, itakwambia mimi mbegu ya chungwa au ya papai, ukinipa udongo, mimi nina mizizi, nina mti, nina matawi, nina maua, nina machungwa, nina juice na mbegu ndani yake. Tuko pamoja? Na ujumbe unasemaje? Maneno ni kiumbe. Huu mti ni kiumbe, kiko hai, kinaishi. Nikichukua hapa tufanye majaribio, tuweke hata kwenye pipa kubwa, baada ya muda kadhaa huu utakuta umechanua, alafu baada ya muda kadhaa tutakula mihogo. Sasa maneno, tunaposema maneno ni kiumbe, ni hivi: tamko unalolitamka, lile tamko unakuwa umetoa tamko kwenda ulimwengu wa roho, Kuidhinisha lile tamko, lile neno lifanye kitu fulani. Kwenye kitabu hiki nimeandika wazazi wapendeni watoto, na nimewahi kusema kama si mahali pengine, ni kwamba hivi wenzetu wazazi wa Kiyahudi, hebu njoo tuhubiri pamoja, waangalie wa mama na baba kule. Wenzetu wanasema hivi, asubuhi mtoto wa Myahudi anaondoka nyumbani, anamwekea mikono kwamba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo akupe kumiliki malango ya adui, akupe kustawi, akupe kuwa na akili njema, akupe kuwa juu, akupe kung'aa. Hayo ndio maneno, na ni kila asubuhi. Lakini leo hii, kakae mtoto mzuri, leo hii wazazi tulio wengi, mtoto amechelewa kuamka kwa sababu aidha alikuwa anasoma usiku, aidha masomo alimchosha, aidha amekosa usingizi saa 4, saa 5, saa 6, akapata usingizi saa 8. Mama ukienda chumbani, baba ukienda chumbani, huna salamu kwa mtoto. Muone unalala tu. Hebu amka, mimi nimelipa ada. Ujinga wewe, amka nenda shule. Yaani huna maneno mazuri kwa mtoto. Pole, jana ilikuwa ni tuition, umechoka, pole mwanangu, umekosa usingizi. Basi amka, unampeti mtoto. Amka, wewe ni hazina kwa nyumba hii, wewe ni baraka kwa nyumba hii, wewe ni mtu unatakayeleta majibu kwenye familia hii. Naomba uamke, jitie nguvu, nenda shule. Mtoto anaamka amechangamka, amefurahi, anaondoka na neno, mimi ni fahari ya nyumba, mimi ni mrithi, mimi ni baraka. Anaondoka. Lakini ukisema ujinga, upumbavu wako, mtoto anaondoka hana kitu cha maana. Na hayo maneno unayotamka yote ni kiumbe kinakaa mahali kinamsubiria huyu mtoto, kama ulimwengu wa giza ulivyokuwa unamtaka Samueli, lakini ukashindwa. Na hili ni tatizo, wazazi wengi hatuna hiyo kitu. Ninaomba badilika, anza kuwa mzazi mwelewa, na anza kusema maneno mazuri kwa watoto. Wamarekani wao wanawaambia watoto wao hivi, wewe ni mtoto wa taifa kuu duniani. Sio taifa kubwa, taifa kuu duniani, taifa lenye pesa inayotumika duniani kote, taifa lenye wataalamu kuliko wataalamu kwingine kokote, taifa lenye jeshi lenye ujuzi kuliko mataifa yote duniani. Mtoto anakuwa hivyo na kiburi cha namna ile, anajielewa. Lakini huku kwetu mtoto kichwa kama babu. Sasa huyo babu mwenyewe hata mswaki hajawahi kupiga, na sio kosa la babu, lakini wewe una transfer ile hali ya babu kuja kwa mtoto. Unajua nini? Hakuvaa hata kiatu, na sio kosa lake, ulikuwa ni wakati wake, aliishi hivyo huko, na wengi tumetoka huko, wengi tumetoka huko, wengine mpaka miaka 80 tulikuwa tunalala kwenye ngozi. Wala tusifanye tuko mjini tuko wazuri sana, tuna nata nata hivi, tunajua tulikotoka, lakini neema ya Bwana imetupeleka mahali fulani. Tuko pamoja. Na kwa kuto kujua watu wengine wamefika mjini mpaka wameanza kuharibu na afya zao. Hawali vizuri, unakula kuku na wiki hizi kifaranga. Chips mayai, chips kuku. Unaharibu mpaka na afya yako kwa sababu huyapendi maisha yako. Kuna watu wengine humu hamtaki hata kula mnafu, kula majani ya maharage hamtaki, kunde hamtaki, chips mayai. Okay. Alafu mayai yenyewe yametagwa bila jogoo. Sasa hayo naongea kwa faida ya kwako baadaye. Sasa nimesema hivi, maneno ni kiumbe. Tuko pamoja? Kama ningepata msomaji ningefurahi, lakini pia si kwamba naweza nashindwa kusoma, hapana. Kama ningepata msomaji, lakini naomba andiko la kwanza nilisome mwenyewe. Nataka ujue kwamba maneno ni kiumbe. Fungua na mimi kitabu cha Yoshua. Fungua na mimi kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ya 6 na mstari wa 36. Yoshua Yoshua 6 mstari ule wa 36, amini 26. Naye Yoshua akawaapisha kwa kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza, na atasimamisha malango yake kwa kufiwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Naomba nirudie tena unisikize vizuri. Utasema unasoma vitu gani mchungaji? Naye Yoshua akawaapisha kwa kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza, na atasimamisha malango yake kwa kufiwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Haya maneno yalitamkwa na Yoshua mwaka wa 40 wa safari yao kutoka Misri kurudi nchi ya ahadi. Na haya maneno yalijielewa ya kwamba tumeamriwa sisi mauti kumsubiri mtu atakayeinuka na kuanza kujenga ukuta huu wa Yeriko. Akiwa kwenye mawazo hayo, ameni, akiwa amemaliza hiyo kazi, ikapita miaka 380, maneno kama kiumbe yamekaa mahali pale pale Yeriko, yamekaa yanasubiri. Tuliambiwa tumuue mtu atakayeanza kujenga ukuta huu. Tuliambiwa tuanze, akishaweka ukuta tumuue mtoto wa kwanza mkubwa wa kiume, na atakapomaliza ukuta anza kuweka milango, yani gates, tuue mtoto wake wa mwisho wa kiume. Maneno yako pale yametamkwa, yaliishi yale maneno miaka 380. Ukienda kusoma Wafalme wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 34, tunamkuta mfalme mmoja mkuu wa mji. 16, Ufalme wa Kwanza mstari wa 34. Basi siku hizo Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia msingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Sema, Mungu nisaidie. Walipomleta mama mjamzito hapa kanisani, nafikiri waliongozwa na Bwana kwamba majibu ya huyu mtoto anayekuja yako kanisani, na nimewapa watu neno ambalo litakwenda likitamkwa kufurukuta tumboni na uchungu utashika na mtoto atatoka hapo kanisani. Wakaja hapa na waliokuwepo wakazungumza maneno, maneno yakamfanya mtoto azaliwe. Sasa hapa Mbetheli anaitwa Hieli akaanza kujenga Yeriko. Ameanza tu kujenga, mtoto Abiramu mkubwa anaumwa. Anaambiwa mtoto anaumwa, baba uko site, mtoto anaumwa, akasema nimpeleke hospitali. Lakini hakujua kwamba kulikuwa na neno lilitamkwa na mtu anaitwa Yoshua, na lile neno linaishi na linataka nani anavunja agano na kiapo hiki ili mimi niingie kazini. Tunaposema maneno ni kiumbe, maneno ni kiumbe kweli. Kitu kinachoweza kutumwa ni kitu kinachoelewa na kinajua wajibu wake. Unapotamka neno, Kwamba mimi ni mbarikiwa. Baraka katika ulimwengu wa roho zinapata address ya kwako, kwamba ametutamkia sisi tumwendee. Milango ya namna ya ajabu inafunguka kwa sababu umeziita, zinakuja kwako. Biblia inasema katika Zaburi 107 mstari wa 20, mnafahamu ni kama wimbo wa taifa, anasema hulituma neno na kutuponya na kututoa katika maangamizo yetu. Yaani neno linatumwa. Umesikia mama anashuhudia hapa. Anashuhudia hapa, anasema usiku akasikia kishindo. Ukuta, mvua imenyesha, ukuta ukakosa nguvu ya kujishikilia ukaanguka. Lakini ajabu kwamba gari haikuumia wala ukuta wa nyumba haukuguswa. Maana yake Mungu alituma neno. Hata kama ukuta ulikuwa mrefu, Mungu ana adjust ule ukuta unaanguka kwa namna fulani. Nyumba ikasalimika. Alituma neno kuwaponya watu. Tuko pamoja? Neno ni kiumbe, na ndio maana Biblia inasema hivi, usiwe msemaji ovyo, usiwe msema sema ovyo, imeonya. Haya ninayokuambia nakupa review ya kitabu hiki. Sitakwambia kila kitu, na mengine siwezi kuhubiri yote yako kwenye kitabu. Kwa hiyo maneno yako kama utayapuuza yatakupuuza wewe. Kama utayaheshimu yatakuheshimu wewe. Kama utaita vitu vizuri vitakuitikia. Kama utajiona wewe ni duni utakuwa duni. Biblia inasema hivi, mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo. Mimi nimekuambia wewe kama unajiona sio mzuri hutakuwa mzuri. Kwa sababu huenda maisha yako yote hakuna mtu aliyekuambia wewe ni mzuri. Sasa usipojisemea mwenyewe nani akwambie? Nauliza. Kuna wengine hapa toka umefika asubuhi hakuna aliyekuambia nywele zako umeweka vizuri, hayupo. Hata aliyesema umeiva vizuri rafiki yangu, hayupo. Wewe mfurahie Bwana. Au atakasema rafiki yangu leo shati lako lina alama ya bahari. Ah, zuri. Hakuna. Usipojisemea mwenyewe utapata shida na pressure. Ndio maana nakwambia mimi huniambii chochote, mimi ni mzuri, yani huniambii chochote. Alafu mimi nimebarikiwa. Na nimebarikiwa kweli. Mkuu mmoja wa chuo South Africa kanipigia simu muda mchache jana, anasema naomba nimeandaa masomo yako mwezi wa 8 uje. Kwa hiyo mwezi wa 8 natumiwa tiketi yangu naruka huyo South Africa. Naenda kufundisha watu wa degree masomo nafikiri kwa wiki 2, nachukua changu napanda ndege narudi kwa raha zangu. Sasa kuna mambo mengine usipoyasema hayatakuja. Unaposema mimi ni mbarikiwa, baraka ziko za aina nyingi. Kwa mfano, amefundisha mwalimu hapa, anasema maisha ya utisho, maisha ya utukufu. Maisha ya utukufu ni maisha ya baraka ambazo watu wakikuona wanasema ah, jamani. Maneno mengine, mambo mengine kwenye maisha yako hayaji mpaka umeyasema, yako mahali fulani. Tuko pamoja? Sasa ninaposema neno ni kiumbe, hebu angalia andiko hili. Naomba mtu mmoja nisomee. Tunalifahamu. Yote haya yako kwenye kitabu. Yaani leo nakupa view ya kitabu. Isaya 7:14.
Isaya 7 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Aha. Sasa fungua Yohana 1.
Tayari.
Yohana sura ya kwanza imeshafika? Hebu soma mstari wa 14.
Mstari wa 14, neno la Mungu linasema kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, Amejaa neema na kweli.
Neema na kweli. Yaani ukiunganisha hayo mambo mawili, ukichukua Isaya ilikuwa ni mwaka 750, 760 kuja mwaka wa 4 BC ni miaka karibu 780. Isaya aliona kwa mbali akasema, Bwana Mungu atawapeni ishara. Tazama, bikira atachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume na jina lake ataitwa Emmanuel. Sasa ukisoma Mathayo 1 inazungumza kuzaliwa kwa Kristo kulikuwa hivi. Tazama bikira hivi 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 imeenda. Akamzaa mtoto, akamwita jina lake Yesu kama ilivyonenwa na nabii Isaya. Sasa yale maneno yalikuwa ni kiumbe kinachoishi kinatafuta mtu, bikira. Ukija Yohana 1 anasema lile neno lililotamkwa, lile neno likafanyika mtu akawa na mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake kama hivi leo. Ni neno lilitamkwa, neno. Mimi huwa nawaambia mara zote na sitachoka kuwashuhudia. Niliangalia maisha ya familia yangu, yani tumbo la mama yangu kwa baba yangu na mama. Niliwaambia nimebaki peke yangu, tulikuwa hawa kwenye tumbo la mama, lakini kwa baba, baada ya mama kufariki, kuna wadogo zangu karibu 8, wanaume 8 na wanawake kadhaa, wadogo zangu kwenye tumbo la mama peke yangu. Na nikamwambia mimi nimenusurika kufa nyanga nyanga mara 4. Baada ya kujua, nilikuja kuushika udongo, nikamwambia udongo, sikia, ninaweka mapatano na wewe. Mimi nina safari na Mungu, nina kazi na yako matumizi sijayatumikia bado. Sitakufa, hutanimeza kabla wakati. Umenisikia? Umenisikia? Sitakufa bali nitaishi. Na si katika jina kuu la Bwana Yesu nikautupa udongo. Mpaka leo naishi na si mpaka nione matumizi ya Samuel. Wewe kama huamini, shauri yako. Na iko siku nitakuja hapa nikiwa na nguvu kabisa. Sio nitakuwa natembea hivi. Nitakuja nikiwa na nguvu kabisa. Samuel ana miaka 16, utasikia vitu anavyofanya Samuel katika umri huo. Alafu mtasema ilikuwa tarehe 1 Juni mwaka 2025 mchungaji alisema ABCD juu ya Samuel, na leo tuko mashahidi. Tuko pamoja? Sasa nilipoangalia ile hali ya familia yangu nikasema okay, ni process. Nikapiga mahesabu, hakuna kwenye tumbo la mama, naongea tumbo la mama yangu nilikotoka mimi, hakuna aliyeona mlango wa sekondari, hakuna aliyeona. Miaka hiyo nikajipeleka mwenyewe, nikiwa na mshahara mdogo, nikajipeleka mwenyewe. Siku zile wanaita evening class, siku hizo wanaita QT. Nikajiendeleza mwenyewe, nikasema Mungu, nataka mageuzi, sikubali. Na hiyo ilinipa shida baada ya kuona vijana wa umri wa kwangu wako benki wanafunga tai na mshahara mzuri. Nikasema haiwezekani, wana kichwa kimoja na mimi na kichwa kimoja. Mungu, nataka mabadiliko. Na nikwambie, nikiwa evening class nilikuwa niko vizuri, nilikuwa vizuri kweli, na kweli nilikuwa vizuri. Nimemaliza hiyo, nikaendelea, nikaenda kozi ya kompyuta, nikapita vipindi vigumu vigumu, lakini nikasema Mungu, najua iko siku. Nikasema mimi nitakuwa wa kwanza kuvikwa joho la degree mimi kabla ya watoto wangu, na watengenezea njia. Na Mungu ni Mungu, alifanya ilivyofanyika, ikawa ilivyokuwa mpaka hivi. Ninaweza nikasimama mbele yenu na kusema maneno haya kwa sababu nilitamka na Mungu akafanya. Unasema neno, neno ni kiumbe, linakwenda mahali linaanza kutafuta huyu mtu ana utayari upi wa kupokea vitu hivi. Kuna vitu vingine huwezi kuvipata kwa sababu huna utayari. Galatia inasema mtu akiwa ni mtoto, mtoto sio wa kunyonya, mtoto akili, hajui haki yake, Huwezi kupata vitu vingine mpaka umekuwa mtu mzima kiakili kwamba mimi ni mzuri, mimi nina akili, mimi ni mbarikiwa, naweza kwenda mbali. Hapo milango inaanza kufunguka. Tuko pamoja? Kuna watu wengine humu nikiangalia sura zenu, wengine mnatakiwa muwe hata wizara kubwa kabisa za nchi hii, na hasa kwa serikali inayokuja. Wako watu ambao unataka uanze kujitangaza mwenyewe. Hata kwenye mtandao usema nina uwezo wa kufanya 1 2 3, na shauri nchi yangu kuwe na 1 2 3, watu watakutafuta. Ongea vitu vyenye akili, vyenye mshiko, watu watakutafuta. Tunaelewana watu wa Mungu? Maisha haya usipofaulu hapa umekwisha. Hakuna kitu kingine. Jengo hili unaliona hili ni mimba ilikuwa ndani ya mchungaji, ikaingia kwenye maandishi, imekuwa hivi. Lakini alikuwa na hapa mnatoa sadaka za ujenzi, tayari kuna jambo ameshaliona mbele. Tumejifunza hapa asubuhi. Ngoja niwaambie, usipuuze kusema. Mwalimu wa Sunday School amesema hivi, wakoma wakasema tukikaa hapa tutakufa, tukiingia Samaria tutakufa. Ni bora kuliendea jeshi la Washami, wakituua tutakufa, wakituhifadhi tutaishi. Wasingesema yale maneno na kuchukua hatua, hakuna ambacho kingetokea. Lakini kwa kuwa walizungumza na wakajiamini na wanasema wakajilipua, wakasema ule wimbo liwalo na liwalo na liwe, liwalo na liwe. Akasema okay. Walipochukua hatua, Mungu akachukua hatua ya pili, akageuza miguu 8 ikaonekana ni vifaru vinakuja. Maadui akasema jamani, hapa hakuna cha kuvaa combat, hakuna cha kuchukua farasi, hapa ni mbio. Wanakimbia, wanakimbia watu hao wanne, alafu wenye ukoma. Walipofika wakasema cha kwanza hapa, kwa sababu hatujala, tulikuwa tunafunga bila kuomba, tuanze kufuturu kwanza. Wakala bwana mikate wakachukua fedha wakapeleka, wakachukua wakaficha. Baadaye mmoja akasema, jamani, hii ni siku ya habari njema, hebu tukamwambia mfalme. Watu ambao hawakutakiwa kwenda ikulu wakaenda ikulu. Yaani Mungu akifungua mlango mmoja na mwingine unafunguka. Lakini kwa nini wale watu walifaulu? Kuna neno lilikuwa limetamkwa jana yake na nabii Elisha. Alisemaje? Kesho panapo majira kama haya, unga mzuri langoni pa Samaria utauzwa kwa nusu shekeli. Wao walisikia na hawakujua kwamba wao wanaweza kuwa mawakala wa kulitimiza maneno. Kwenye Biblia kuna vitu vingi. Kuna ujumbe aliozungumza Bwana Yesu. Kila siku ninauwaza. Kila siku ninauwaza. Mpaka hivi nimekumbuka na uwaza. Nasema andiko hili mimi nausa, lazima litimie kwangu. Anasema hivi, yeye aniaminie mimi na kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizi atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Ni Yohana 14:12. Sasa usiyapuuze maneno. Kuna vitu vimetamkwa kwenye maandiko vingi mno, vingi mno. Mungu anasema analiangalia neno lake ili afanye nini? Kwa hiyo ninaomba usije ukayapuuza maneno ya kwako. Usiyapuuze maneno ya kwako. Maneno yako yana mazao, yana matunda, yana mauti, yana uzima. Maneno ya kwako. Sema nayapenda maisha yangu. Nayapenda maisha yangu. Sitakufa bali nitaishi. Afya yangu ni njema. Unajua kuna watu wengine hapa unaweza kuwa na matatizo ya afya yako, lakini uponyaji uko kwenye mdomo wako. We mguu, we mkono, we tumbo. Nasema hivi, wewe ambaye sio wa mwili uondoka, huu mwili sio wa magonjwa, hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ugonjwa unasikia. Nimesema mwanzoni kwamba maneno ni kiumbe na kila kitu kinasikia. Nimekwambia huu mti unakusikia na unaongea na wewe, japo unaweza usielewe.
Kwa hiyo unapotamka kitu kinakusikia. Unachukua andiko linalosema Mungu utafanya njia pasipo njia. Mungu, nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, sijui njia yake ikoje, ninaomba mlango. Unaweza ukashangaa mtu anakuambia, Bwana, wewe nasikia umesoma mambo ya biashara, sema ndio. Naomba niwe nakuletea vitu na niuzia. Tayari mlango umeshafunguka. Tuko pamoja? Sasa ninaposema kuyapenda maisha, nimesema nitaongea habari ya kaba ulimi ninapokwenda kumaliza. Naomba nikwambie kitu kimoja hivi. Kuna watu wengine hapa kwa kukosa kaba ya ulimi kuna vitu umevikosa. Kwa sababu taarifa ya maendeleo yako ulitoa kwa watu ambao sio sahihi, na wale watu hukujua, wakaongea na wao, ulimwengu mwingine ukapata adresi yako, na ulimwengu mwingine ukafanya kufuta ile hatua yako ya maendeleo. Naomba unisomee Samueli ya kwanza sura ya 10 mstari wa 14 hadi 16. Kuwa na kaba ya ulimi. Mchungaji atakuja hapa, ataomba, atatamka maneno. Mstari wa 14 hadi 16. Soma baba.
Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14 hata wa 16, neno la Mungu linasema, basi babaye mdogo akamuuliza Sauli mtumishi wake, je, mlikwenda wapi? Naye akajibu, tulikwenda ili kuwatafuta hao punda, na tulipoona ya kwamba hawakuonekana, tulimwendea Samueli. Babaye mdogo Sauli akasema, tafadhali uniambie, huyo Samueli aliwaambiaje? Lakini Sauli akamjibu babaye mdogo, alituambia wazi wazi ya kuwa hao punda wamekwisha onekana, lakini habari ya ufalme ambayo Samueli alimwambia hakuitaja habari hiyo.
Sasa sikiliza, huyo mtu anaitwa Sauli mwana wa Kishi. Alikuwa tayari ameshawekewa mafuta kuwa mfalme. Habari zikawa zinaanza kuenea enea. Na mmoja aliyepata habari alikuwa ni babake mdogo. Kwa nasibu akakutana na Sauli mahali na mtumishi wake, akasema, Sauli, mmetoka wapi? Alikuwa anatafuta password. Kumbuka kilichomponza mama yetu Eva. Shetani akasema, eti Mungu amekwambia msile haya matunda. Eti anatafuta password. Akaenda, mmetoka wapi? Alitaka kujua nini atasema. Ah, baba mdogo, sisi tumetoka kutafuta wale punda kwa siku tatu sasa, na tulipoona tuwaoni, tukapata habari kwamba kuna mtu katika mji huu ni nabii, akisema kitu kinatokea kweli kweli. Kwa hiyo tulienda kumwona Nabii Samuel. Oh, okay. Mmefika kwa Samuel, amewaambiaje? Ah, ametuambia kwamba punda wamepatikana, kwa hiyo tusiwaze. Lakini kwamba baba mdogo, nimewekea mikono, mimi ni mfalme wako, hakusema. Tatizo la watu wengi liko hapo. Nimewahi kusema hapa, naomba niseme tena kwa mara nyingine. Naomba niongee na watu wote kwa makundi yao. Nianze na mabinti. Umeitwa tu na mchungaji, unaambiwa kuna kijana moyo unaenda kasi kuhusu wewe. Amesema haamki halali, sio anashinda amelala, sio anashinda amesimama, hatujui. Kwa hiyo anasema anaomba uraia kwako fulani. Unatoka tu hapo kwa rafiki yako, shoga nikwambie, eti hivi nilivyo fulani, eti amefika bei. Alafu unayemuuliza hivyo hajawahi kuitwa. Hiyo neema ya kuambia somebody loves you hajawahi kuipata. Sasa wewe imetokea hiyo unaanza kubwabwaja tu, kubwabwaja. Kwenye kitabu nimeandika story ya kweli. Story ya kweli ambayo imetokea kwa rafiki yangu, ilimpata rafiki yangu ambaye nimekaa naye darasa moja. Yeye alikuwa hivi, alimwalika binti mmoja aliyekuwa anakuja sana ofisini kwao. Akaona huyu kama ana sifa za kuwa mke wangu. Akasema, nakuomba kesho njoo kwa chakula hoteli fulani, akampa namba ya simu, akampa na nauli kabisa. Amempa ile namba ya simu na nani, kesho yake anamuuliza, nina muda mfupi mimi fulani, uko wapi? Saa 8, saa 9 natakiwa niwe kazini, nirudi kazini. Akasema sasa hivi tunajiandaa, niko na rafiki yangu nakuja naye. Akasema ah, good. Ni habari ya kweli. Sasa mwalikwa akaalika mwenzake ambaye ni mzuri kuliko yeye. Kila mmoja na uzuri wake. Sawa? Yaani kila mmoja na uzuri wake. Mfano mwingine pale akitabasamu na meno yake, unasema haleluya, Mungu ulifanya uumbaji wa ajabu hapa. Unafurahi. Ukikuta wanaume wengine wana ndevu kama za mtu unasema naye Mungu hapa. Haleluya. Amefika restaurant, akauliza uko wapi? Asa tuko karibu hapa tunakuja. Sema okay, karibu. Mimi nina haraka, nataka kuwahi kazini. Kwanza cha kwanza ameharibu bajeti ya mtu. Sawa? Kama mtu alikuwa anataka watumie labda 40,000 au 50,000, tayari itabidi ifike kwenye 70. Maana hoteli zingine ukiingia chakula ni 25,000, 30. Sasa kuingia hivi akaona anaingia na kabinti kameviringwa na Mungu hivi. Akasema hii nayo ilikuwaga wapi? Kijana pale, lakini hakutaka kuonyesha. Wamekula wamemaliza, akasema Mungu awabariki, mimi nawahi kazini. Sasa tutaonana wakati mwingine, nauli hii nauli hii, Mungu awabariki. Anaondoka. Siku tatu baadaye, kwa nasibu yule aliyeviringwa hivi hivi akakutana na huyu kijana, posta mpya. Akasema leo ni leo, liwalo na akamwambia samahani, unanikumbuka? Akasema nakumbuka ulitualika kwenye chakula hoteli fulani. Sema ndio. Sasa nina haraka, ninaomba kama hutajali, naomba mawasiliano yako, ninaomba kesho mchana tukutane kwa lunch, naomba. Wakapeana namba, akasema nauli ni hii hapa. Kijana alikuwa mkarimu, alikuwa mkarimu kweli kweli, kumbe anatafuta ustawi wa jamii. Sasa kesho ilipofika akamwambia ninaomba uje peke yako. Akaenda. Alipoenda kijana akapasuka, samahani, unavyoniona hivi kumekuwa na kelele za wazazi, lakini nashukuru rafiki yako amekuleta kwangu, wewe ni mtu sahihi kwangu, ninaomba unipe nafasi moyoni mwako. Namna gani? Nataka kukuoa. Ha? Unataka kunigombanisha na rafiki yangu? Sema kamuulize kama nishamwambia chochote. Naamini Mungu alimtuma yeye kukuleta wewe kwangu. Kijana akajieleza hapo. Na binti huyo akasema unamaanisha au ni hao vijana wamesema ninamaanisha nataka kuja kwa wazazi wako. Akasema karibu, kama ni hivyo hata kesho, lakini usije wewe, waje wazazi wako. Kijana akapiga simu Singida, watu wakaparangana wakaja, na harusi ilifanyikia KKKT Mbezi, na yule aliyealikwa akaalika, bwana njoo kwenye harusi yangu. Kuja kufika ni yule ambaye wewe ulijiona mjanja sana, mkarimu sana kwenye mialiko na alika na wengine. Penda maisha yako. Wengine hata humu kanisani kuna vijana wengine wana aibu aibu, wanaweza kukwambia nimeenda kwa mchungaji, nimeongea 1 2 3 ABCD, alafu unaweza kutawanya habari. Pole. Pole. Kuna vitu vingine unatakiwa una meza. Yaani kuna watu wengine ambao yaani kama kuna washa huku hivi, sijui mwingine tu kikao tu cha biashara amekaa mahali, akifika kwenye maeneo ya watu, bwana kuna watu wanajua kuongea rafiki yangu. Yaani anawashwa washwa huko kwamba mnaongea, anataka tu aanze kutoa habari. Vitu vingine uwe na kaba, vikabe vikae ndani. Meza. Nikwambie hivi, hata hapa kanisani kuna safari zingine unaenda Arusha, muage mchungaji akuwekee mikono, sio kila mtu. Nenda kwa mchungaji au mzee wa kanisa. Najua hawa vifua vyao vimeshika mambo mengi.
Mimi hapa nilipo nikikwambia habari ninazoambiwa na watu, mimi nilienda kwa watu fulani wasomi Arusha, mume ni daktari bingwa, mwanamke ni nesi wa ngazi ya juu kabisa, si mnawahitaji wale wakubwa kabisa wale, si midwife, si nini, si sielewi. Siku moja nikachukua gari sasa, naomba nipeleke nikapande gari urudishe gari. Nikachukua. Njiani akaniambia, mtumishi wa Mungu, kiukweli kama ningejua mwanaume yuko hivi singekubali kuolewa naye, lakini sasa nafanyaje? Tuko na watoto. Kuna vitu vya ajabu ndani ya nyumba, lakini vitu vingine natakiwa una meza. Tuko pamoja? Sio kila mtu ana sifa ya kupata taarifa zako za maendeleo, sio wote. Mwingine ukimwambia tu ndo mchawi wako huyo huyo. Tuko pamoja? Yapende maisha yako. Sema napende maisha yangu. Napende maisha yangu. Yaani kuna watu wengine mnajaribia mambo ninyi wenyewe. Yaani usije ukatafuta mchawi, ni wewe mwenyewe. Hapa tu asubuhi mwambie bwana wewe, mwenzio na mpango wa kwenda kufunga mali Mbeya. Tunakwenda pamoja? Maisha yana kanuni zake. Kama unavyoona ukipanda mbegu, unaanza kwanza mzizi kwenda chini, matawi yanakuja. Maisha yana kanuni zake. Usipojua kutumia ulimi wako vizuri, unajihujumu mwenyewe. Yaani unaharibu maisha yako mwenyewe. Kumbuka wewe ulikuwa wewe mahali fulani, lakini kwa sababu ulimwambia mtu habari fulani na leo uko pale pale. Kwa sababu kuna mtu alikwambia kitu fulani, wewe ukaenda kumwambia mtu fulani, unashangaa ile simu haipigwi tena. Au kuna watu wengine hapa, mtu amekupa namba ya simu, wengine wakubwa, watu wa kutosha tu, alafu napiga piga simu mpaka saa 4 za usiku. Wewe una akili nzuri kweli? Atakuwa na ufai. Piga simu saa 5, saa 6, mwambie mtumishi wa Mungu nimepiga nikusalimie, nikutakie mchana mwema, atakuwa una akili. Lakini saa 6 usiku, nilikuwa nakusalimia saa 6 usiku unampigia mtu simu? Unakosa vitu vingine. Tuko pamoja? Na kustawi kwako kuko hapa. Kusimama kwako kuko hapa. Na ndio maana baba amepiga kelele hapa, tuje kwenye maombi, watu hamtaki, na maombi ni faida yako. Maombi ni faida yako. Yaani ni kama vile unavyochukua waya USB unachomeka pale kwenye umeme, unachukua simu unachomeka. Inayofaidika ni simu inapata moto, sio umeme. Simu ndio inafaidika, umeme wenyewe upo tu. Sasa maombi tunayoomba asubuhi ni kwa faida ya mtu. Wewe zembea tu, utakuja kuona watu wote kama wanakuchukia, kumbe wewe mwenyewe uyapende maisha yako. Mbona kikao kuna magoja sana? Simba amefungwa. Lakini maombi yanashindwa. Kuna watu hapa unajua Manchester na magoli mangapi mfungaji fulani sio nani wako hapa, nani analipa mshahara shilingi ngapi, mnajua, lakini hujui hata Mathayo 5:5 inasema nini. Mathayo 5:5 inasemaje? Inasemaje? Okay, Mathayo 5:8 inasemaje? Okay, Mathayo 7:7 basi. Wimbo wa taifa inasemaje? Huyu tu mmoja amefaulu. Wengine hata hamjui. Lakini muulize habari za timu. Hey, yaani fulani alikuwa namba fulani. Fulani yaani akikaa pale, huyu akikaa hapa, huyu na huyu na huyu. Yaani nini? Huku hata andiko moja halipo. Hata ukipewa Yohana 3:16 hujui inasema nini. Ukipewa Zaburi 23 ndio kabisa hujui inasema nini. Hebu yapende maisha yako, jisemee mema. Daudi akasema hivi, hakika wema na fadhili zake zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana ni utafakari uzuri wake. Alijua hayo. Akasema Bwana atanilinda na mabaya yote, atanilinda nafsi yangu, atanilinda ninapoingia na ninapotoka. Alijua. Nimezungumza Zaburi mbili hapo, Zaburi 23 mstari wa 6 na Zaburi 121 mstari wa 7 na wa 8. Wengine hata mjui maandiko yako wapi.
Sema mimi ni mzuri. Yaani naomba hiyo ikae. Wengine wananishangaa. Sema mimi ni mzuri. Alafu tabasamu kidogo. Sema mimi ni mzuri. Haleluya. Kila kitu kinaongea. Kila kitu kinasikia. Naomba tusome andiko la mwisho. Nisomee Hesabu 22 mstari wa 6. Kama unaandika hiyo topic ya mwisho, andika Mungu anaheshimu maneno. Mungu anaheshimu maneno.
Hesabu 22 mstari wa 6, maandiko matakatifu yanasema, basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza, tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa.
Endelea.
Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana Sipori mfalme wa Moabu amewatuma watu wangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaufunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kuwapiga nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa.
Wamebarikiwa. Mazungumzo hayo ni bayana ya watu wawili, Mungu na Nabii Balaamu. Balaamu ameletewa pesa na mfalme wa Moabu Balaki kwamba Balaamu, nina ushuhuda juu ya nguvu ya matamko yako. Sasa kuna watu wametoka Misri wamefunika uso wa nchi, na mimi naamini mno maneno yako. Ukimlaani mtu analaaniwa, ukimbariki anabarikiwa. Naomba uje. Hao watu wana nguvu kunizidi mimi. Nimesikia habari zao. Bahari ilipasuka wakavuka, miamba ambayo hatujui inatoa maji, sijui watu wa namna gani hao. Alafu wanakula mikate na wako juu mbinguni, sijui mbingu za wapi. Wanakula wamenenepa, wanakuja hapa. Alafu nimesikia kwamba nguo zao hawajawahi kuchakaza wala viatu. Nashtuka, Balaamu njoo. Wamekaa kikao hicho, Mungu amesikia, akamjia Balaamu. Balaamu, mbona una watu wengi hapo? Kuna nini? Baba Mungu, amekuja mfalme wa Moabu hapa, Balaki amesema kuna watu wanafunika uso wa nchi, kwa hiyo mimi nikawalaani, maana wana nguvu kumzidi, ili apate kuwapiga. Mungu akamwambia usiende wala usiwalaani watu hawa, maana wame. Unafahamu kwamba wewe umebarikiwa? Unafahamu? Unafahamu hiyo? Akasema hawa watu wamebarikiwa, usiwalaani. Sasa swali la msingi ni hivi, hivi Mungu ambaye ni mweza wa mambo yote, inakuwaje aanze kushauriana na Balaamu kwamba nakuomba basi Balaamu usiwalaani hao watu? Kwani Mungu asinyamaze tu alafu akalaani? Mungu alijua nguvu ya maneno, anajua nguvu ya maneno. Ndio maana maneno mengine Mungu anasema maneno yenu ni magumu. Maneno ni magumu. Unajua Mungu anataka maneno yetu. Ulimwengu wa giza unataka maneno yetu. Ulimwengu wa giza haufanyi kitu bila wewe kusema kitu. Ulimwengu wa nuru haufanyi kitu bila wewe kusema kitu. Nimewahi kuwapa ule mfano na nimeuandika kwenye kitabu. Nimesema hivi, wakati wa uhai wa Magufuli kuna manaibu waziri watatu walikuwa wanaapishwa Chamwino Dodoma. Wawili walifaulu, mmoja alishindwa kusema akakosa kazi. Mnafahamu wafuatiliaji wa mambo. Tuko pamoja? Na kuna mwanasiasa mmoja amesema juzi, amesema maneno magumu na Ninakuhakikishia yanatokea kabisa. Mtakuja hapa mtasema ulisema. Amesema hivi, kama unahusika na mambo haya na haya na haya, na kuhakikishia Mungu sio dhalimu, yatakupata. Sasa mtu anayeongea hivyo ni Mkristo wa kweli, anaongea kwa uchungu. Alafu mkutano wote wakaanza kuomba, wanalia na kuna mkutano wa siasa. Hivi unafikiri Mungu asikii? Kuna vitu vingine vitatokea kuanzia mwezi huu wa 6 mpaka wa 7 wa 8 vya ajabu. Mimi niko kwenye timu ya maombi ya kuombea taifa, tunaomba vitu vingine vya ajabu, siwezi kuvisema, vya ajabu. Sasa watu wengine wakisema, unafika unasema Mungu. Mtu mmoja akasema, ningejua singeombea jambo hili. Unaona? Yeye anasema ningejua kama Mungu alikuwa singeombea jambo hili. Sasa maneno yetu ni kiumbe. Maneno ni kiumbe, kuwa na kaba ulimi, alafu ujitakie mema. Ujitakie mazuri. Usijiue, usijipoteze. Tuko pamoja? Yaani wewe watoto wako hawa wadogo sasa hivi anza kuwaambia wewe ni msomi wa PhD. Tena waite wasomi wangu. Mimi watoto wangu wote nawaitaga ma genius. Na wako vizuri kabisa, na wako vizuri. Niliwashuhudia nafikiri hapa. Mmoja yuko university lakini sasa hivi anafanya biashara za bodaboda, ana pikipiki mbili, mpaka mimi mwenyewe nimeshangaa, nasema haleluya. Na masomo yako vizuri. Kwa hiyo ukianza kuwasema watoto wako vizuri, watakuwa vizuri. Naomba wale mabinti ambao hawajaolewa waseme mimi nitaolewa kwa wakati. Yaani hata